Karibu tena mtazamaji, shukrani sana kwa kuendelea kuwa nasi. Leo studioni tuko naye Daktari Michael Magoha ambaye ni mtaalamu wa upasuaji wa ubongo akituelimisha kuhusu uvimbe kwenye ubongo, kwani jana ulimwengu ulikuwa ukiadhimisha siku ya kuhamasisha umma kuhusu uvimbe kwenye ubongo, na naona jumbe nyingi ambazo mmezituma, baadhi yenu mnasumbuka sana kutokana na maumivu kichwani. Labda hapo ndio niulize daktari, ili watu wasiwe wakaingiwa na wasiwasi. Mtu anaweza kutofautisha vipi maumivu kichwani ambayo yanasababishwa na uvimbe na maumivu kichwani? Najua pale awali umetuambia kwamba ukiumwa na kichwa kwa zaidi ya majuma mawili utafute uchunguzi zaidi wa hospitali. Mtu anaweza kutofautisha vipi uvimbe kichwa ambacho maumivu kichwani ambayo yanasababishwa na uvimbe na maumivu ya kichwa yanayosababishwa na vitu vingine ambavyo ni tofauti?
Okay, hiyo ni swali nzuri. Hiyo uchungu kwa kichwa kama inakuja tu ghafla and it's very very bad, unaweza kuwa shida zingine kama infection, alafu inaweza kuwa kitu kama aneurysm or bleeding. Saa zingine you're born with a problem with the brain. Kuna vitu zinaitwa arteriovenous malformations. Alafu hata hizo cancer kuna zile ambayo tunasema ni aggressive, very very bad, na zile zingine tunaita benign ambacho watu wako nayo lakini hazilete shida. You just follow the patient. What is important to know, hata kama ni uvimbe kwa kichwa, it doesn't mean it's the end of the world. There are over 150 types of cancers themselves. Na kama si cancer, there are over 450 types of growths in the head. Kwa sababu the head is ni ubongo, ni zile the covering of the brain inaitwa meninges. Kuna mfupa, the bone, and each part of the bone has different things. And then saa zingine you are born with some things which grow with you over a long period of time. And they have very, very complicated names like Rathke's cleft cyst and very many different things.
Aya, kuna mmoja hapa anasema ni Mwangi akiwa Ruai. Daktari, utujibie kabisa, utufafanulie kabisa tuweze kuelewa zaidi kuhusu maradhi haya. Mwingine anasema naumwa na kichwa upande wa nyuma, shingo na mgongo kwa takriban miezi 3 sasa, shida yaweza kuwa ni nini? Mwingine anasema mtoto wa wiki moja yuko na shida ya kichwa inabofya one side. Inaweza kuwa shida ni nini?
I missed the first question. Like the second question, someone kuna uchungu kwa the back of the neck and the spinal cord. Kama kuna shida ya mkono, anafaa kuona daktari wapige picha wa inaitwa craniovertebral junction. Kuna kitu inaitwa Chiari malformation na inaanza tu namna hiyo. If they are between 25 to 35 years of age, they start getting pain at the back of the neck, the hands start getting weak. Ama kuna shida ya kutembea, anafaa kwenda kuona daktari wapige picha wa hiyo upande. Alafu zile zingine sikusikia, it keeps breaking, sorry.
Alikuwa anasema ako na mtoto wa wiki moja ambaye kwa kichwa chake upande mmoja ni kama inafinyika, anasema inabofya kwa side moja. Inaweza kuwa shida ni nini?
Oh, okay. Okay, if I'm understanding, saa zingine kama mtoto when the child is growing, the bones can fuse on one side. If you fuse on one side, when you keep watching, the head gets a different shape. What she has to do is she has to go to the hospital. We have inaitwa well baby clinic. Wakienda kwa well baby clinic, watafanya measurements ya kichwa, alafu watamweleza kama ako na shida.
Naam, mwingine anauliza naam.
Lakini kama mtoto
Kama mtoto?
if the child is still, kama mtoto is feeding well, can sit properly, is following with the eyes, then it sounds like the child is still okay. But anafaa kuenda kwa well baby clinic aonekana na daktari.
Haya, mwingine anauliza je, Hypertension inaweza kusababisha brain tumor? Na je, sijui kama hili jina nitajua kulitamka vizuri. Anasema je, tumor inaweza kutokea kutokana na crania? Natumai kwamba nimetamka hilo neno vizuri. Ni Rafael Cherutoi akiwa Kapsaraman, Baringo North.
Okay, I like the second question because it's in English. Crania is a name that we use for the bone of the brain.
Oh,
Yes, unaweza pata tumor kutoka hiyo cranium, pande zote za cranium. So that answer is yes. That's the second one. Cha kwanza ilikuwa sikupata cha kwanza.
Alikuwa anauliza kama hypertension inaweza kusababisha brain tumor.
No, la. Hypertension haiwezi kusababisha brain tumor, lakini inaweza kusababisha vitu vingine kama kitu inaitwa aneurysm. Hiyo mishipa ya ubongo zinaweza, when they get damaged, wanaendelea kuswell, na ikiswell inaweza burst. When it bursts, mtu anaanguka or they lose something. Inaitwa stroke. Hiyo inaweza kusababishwa na hypertension.
Mwingine anauliza ni Hillary, naomba daktari anieleze kidogo, kwani nimekuwa na ikichukua muda kabla ya kuanguka, kwani mwaka huu nimeanguka mara 4. Na kuambatanisha na hilo, kuna mmoja alikuwa anasema umfafanulie zaidi kuhusu seizures, umfafanulie zaidi ndio aweze kuelewa nini haswa ambacho huwa kinafanyika, nini husababisha mtu kufikia mahali ambapo anaanguka mara kwa mara.
Oh, okay. So both questions about seizures. Nitajaribu kuongea Kiswahili, lakini seizure ni kama, how do you say? Ni kama electricity. If you have two wires na hawa connect vizuri, zinaleta electricity alafu inaendelea. Na kama ukiwa na wire hata nyumbani, there are many different reasons hiyo wire inaweza pata shida. So you could be born with a bad wire, inaweza kukatwa kama ukigongwa. There are other diseases kama unakunywa, if you drink a lot, or if kama uko na shida ya figo, hizo zote zinaweza kuleta hizo shida ya seizures. So no two people are the same na hiyo seizures. Alafu yule mwingine ambaye anasema amepata 4 seizures in a year. Number one, not all seizures are the same. There are many types of seizures, over 25 of the normal kind, so I can't tell. Second, kama nachukua dawa, if you're saying you have 4 seizures in a year, I would still say the seizures are well controlled. Because we normally aim for good control is less than 2 seizures in a month when you start medication. So the first problem is someone needs to explain to them, 1, what is the cause of their seizure? 2, do they have good control? 3, what is the time frame you expect them to have seizures? Because not all seizures are the same and not all seizures are for life. It depends on the cause of the seizures.
Naam, umejibu swali la mwingine hapa ambaye alikuwa akiuliza, amekuwa na hajapata seizure kwa takriban miaka 5, kwa zaidi ya miaka 5, na kila wakati anaumwa na kichwa. Je, kuna uwezekano wa kuwa na uvimbe kwenye kichwa, kwenye ubongo?
Oh, okay. That's a good question. Shida tuko nayo, I think we have to explain there are 3 different things. Cha kwanza, not every headache is equals to tumor. 2, seizures are not equal to tumor. Vile nimesema, it's about 15%, 50, sorry, 35 to 45% of people with seizures can have tumors. Okay. So number one, I need to know what caused his seizures in the beginning. Number two, vile nimesema, not all headaches are the same. You need to go to your doctor. They will talk to you for a long time and they'll try and understand what type of headaches do you have and why do you have these headaches.
Naam. Na
So if there's anything we can take home from today, not all headaches are the same. You have to go talk to a doctor. The word is the same, but they present very differently. Over 250 types.
Aha. Na unajua sasa sisi wenyewe tumezoea kununua dawa. Ukiupata maumivu kichwani tu unanunua dawa, unameza, unanunua dawa, unameza. Je, hilo lina hatari gani? Na kisha utuambie mtu ambaye labda amepatikana na uvimbe kwenye kichwa, matibabu yapo, mtu anaweza kupona?
Okay, thank you. Cha kwanza vile umesema, I will say it categorically, you should not do. Kama unapata uchungu kwa kichwa kila saa, you should go see a doctor. If you have a continuous headache, it keeps getting worse over time, is there for more than 2 weeks, and then alafu nasema ina associated with, we call them eye signs. You have a problem seeing bright light, you see your eyes moving one side, and you see that you like to be in dark places, you must go see a doctor. So do not keep treating yourself. Okay. Alafu cha pili, vile nimesema, not all tumors are the same. Number one, utapiga hizo picha, utapimwa, alafu utaongea na daktari kama mimi, alafu tutaone vile kufanya. If the tumor is in a place that we can get, tunafanya upasuaji, alafu tunachukua hiyo nyama. After we take that, tunapeleka kwa lab, alafu kwa lab they do different tests. When they do the test, tunaona ni ya aina gani.
Naam.
Kwa kichwa, hizo uvimbe, there are four main types. Tunasema juu ya aggressiveness. So tunaitwa kwa WHO ni grade 1 hadi grade 4. Zile za grade 1 zinamaanisha if we remove the whole thing, haitarudi. Na zile za grade 4, hata even after we remove, zinaweza kurudi. So zile za grade 3 na grade 4, tukipata hiyo kwa lab, inamaanisha unahitaji matabibu wengine.
Naam.
Na ile matabibu ni, cha kwanza ni unahitaji dawa. Na dawa unahitaji ni tofauti depending on the type.
Naam.
Alafu ikiwa hiyo grade 4 tunasema inarudi.
Naam.
Lakini even though it comes back, it's not the end of the world.
Naam.
You can always go back for surgery and you can always repeat the treatment. And that's important for people to know. It doesn't mean that you're going to die.
Haya.
So for grade 4, unachoma, unafanya radiotherapy na unapewa dawa, and you can repeat the cycle.
Naam. Asante sana daktari, asante sana kwa kutuelimisha. Kiswahili kimekupiga chenga, lakini umejaribu kadri ya uwezo wako kutuelimisha kuhusu maradhi haya, na natumai mtazamaji umeweza kuelimika. Asante sana. Ni Daktari Michael Magoha ambaye ni mtaalamu wa upasuaji wa ubongo. Asante sana kwa muda wako na kutuelimisha kuhusu maradhi ya ubongo. Mtazamaji, muda usio mrefu Ali Manzo atakuwa studioni na taarifa za KTN leo. Tukutane kesho, Mungu akitujalia, na kutakia usiku mwema. Kwa heri.